I am not available kwa mambo ya referendum kwa sababu my hands are full, niko na kazi mingi ya kufanya. Hiyo ya referendum naye waendelee na hiyo. Wanajaza maneno huko kwa magazeti, sijui Ruto amesema, sijui Ruto amebadilisha. Mimi nimebadilisha nini? Referendum iko kwa katiba. Hakuna vile mtu anaweza kuzuia kitu imeandikwa kwa katiba. Ile wangefanya ni kusema ni nini wanataka kubadilisha, ni kwa sababu gani na itafaidi nani, alafu wapeleke kwa wananchi, wananchi wataamua. Unajua siku ile walikuwa wanatulazimisha katiba ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Saa hii tena wamerudi wanatulazimisha katiba lazima ibadilishwe. Sasa hii lazima ya kila siku, kupitisha katiba lazima ni sasa, kubadilisha katiba pia wamesema ni lazima. Sasa kwa nchi yenye iko demokrasia, hii lazima na hii udikteta ni ya nini? Si waseme hii maneno polepole, jameni, tumekubali ama namna gani? Wawachane na kelele mingi. Sisi tumekubali hiyo maneno yote ifanyike, lakini sisi wengine tunataka kuconcentrate kwa kufanya kazi ya wananchi. Hiyo wakishakubaliana, Moses Kuria anaongoza kundi moja ya kupunguza mzigo. Punda amechoka. Kuna wengine wanataka kuongeza viti pia, na wao wako na ajenda yao. Waongee. Wakishakubaliana watuambie tarehe ngapi inataka kupigwa kura, kama ni with the election ama baada ya election, whatever it is, sisi we are ready.